Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress. Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka kwenye mitandao ya kijamii and you can't believe what the king of Ombea hivi leo ameweza kufanya, ambaye anafahamika kama Nkarire, radio presenter katika Milele FM, ameenda mbele na kuangusha Ombea na kusema kwamba the real reason why Andrew Mwiko kuachana na Demu FB ni Oga Obinna alimfanya kuresign kuwa meneja wa Demu FB, and he went ahead to extract Ombea kutoka kwa Demu FB via phone call, ambaye at that time alikuwa shooter. Tusikie hapa.
Wambea, inasemekana kuwa mzee baba ndiyo chanzo cha Shemshem kuachana na meneja. Yes, Wambea, I am talking about the one and only Wambea, Dem wa Facebook versus Andrew, ambaye Wambea alijiuzulu kummaneji Wambea Dem wa Facebook hata wiki Wambea haijaisha. Sasa chanzo inasemekana kuwa ni mzee baba Ogadi Top Wambea Oga Obinna, Demu wa Facebook Shemshem.
Shemeji, mimi sitaki umbea jamani, niko shoot.
Ah, sasa Shem, dakika 3 tu nikuacha niendelee na shoot huko.
Sitaki umbea shemeji.
Dakika 3 jamani tu Shem bana.
Nataka nikutafutie bibi shemeji. Nilisema hii mwaka lazima uoe.
Sasa Shem, vipi wewe na meneja Andrew?
Ehe.
What happened bana?
Shemeji, sitaki umbea.
Ah, nikutaka kuambia amenisumbua bana Shem bana.
Kuna kitu ilihappen shemeji. Si ningekuwa nimeongelea ni place. Unaona nimenyamaza tu, hakuna kitu ilihappen.
Kimya ndo kina kishindo, kunyamaza sasa ndo inafanya sasa wambea tunakuwa na tension.
Hakuna kitu ilihappen shemeji.
Kwa hiyo alijitoa tu roho safi. Ah, sasa si unaona Shem? Si unaona sasa?
Yes.
Si unaona?
Shemeji, hata nimalize shoot. Hii story ni for another day. So sijaongea mahali jamani shemeji.
Eh.
Ankarire alienda mbele na kuuliza Demu FB kana kwamba wamekosana na Andrew Mwiko. Alienda mbele na kureveal na kusema hawajakosana, na pia akaulizwa kana kwamba Oga Obinna anahusika. Iliweza kumfanya Demu FB kwenda mbele na kusema Oga Obinna husiki popote, na iliweza kumfanya Ankarire kuweza kumwomba Demu FB aweze kumwaga mtama kwenye kuku wengi na aweze kuambia watu the reason why Andrew Mwiko alienda mbele na kuresign from post yake ya kuwa meneja wake, na iliweza kumfanya Demu FB kusema kwamba what happened stays between her and Andrew Mwiko, na hayo ndio alikuwa nayo ya kusema. Tumsikie.
Lakini nyie mmekosana nyie wawili na Andrew.
Haya, no, hatujakosana.
Okay, ni Obinna ndo chanzo cha Andrew yeye kujitoa.
Ai jamani shemeji, hapana.
Sasa nini, mbona meneja akaamua kuacha kazi kivile?
Sijui hata nijibu aje shemeji.
Jibu tu, maana unajua
Shemeji, hakuna shida between us.
between wewe na Andrew.
Wote, hakuna shida.
Wa hata na Oga.
Yeah.
Sasa mbona akajiuzulu, mbona akajitoa?
Ah, shemeji hata wewe hapo utawaka milele jamani.
Eh, kwa sababu hata mimi Shemu ukinipigia hapa siku nyingine nikishatoka hapa.
Itakuwa ni contract kuisha jamani.
Kwa hiyo mkataba uliisha wewe na Andrew.
Eh, tulikuwa na contract ya one year shemeji.
Oh.
Yeah, Andrew is my best friend. Bado tunaongea.
Okay.
Yeah, but tunaweza endelea na kazi pia tu, akitaka tuendelee.
Oh, yeye akitaka sasa.
Eh, hatujakosana mahali, hatuna beef. Yeah, in fact I appreciate kwa sababu alikuwa manager wangu mpoa.
Oh, unaona jua pia ile statement ya bosi kule Oga akisema kwamba
Shemeji wewe unapenda umbea, my dad ana call.
Nani? Ah, Shemu acha Shemu unadanganya mwaka mpya.
My dad ana call jamani.
Dada utampigia. Sasa Shem, nasema ile statement yake pia.
Yeah.
Unakumbuka kuna kipindi bosi alisema kwamba jamaa ana feelings sana.
Sijui hapo shemeji jamani, sina umbea.
So sasa hivi una manager mpya sasa hivi.
Shemeji, nakwambia sina umbea, sina umbea.
Sasa Sasa hivi nani anakumanage sasa hivi?
Hakuna shemeji.
Wewe peke yako ama ni bosi uko Oga?
Yes. Ai jamani, shemeji unapenda umbea, kuna kitu unachimba wewe. Shemeji, acha nikukatie kwa leo simu, naomba msamaha baadaye.
Lakini si eti Obinna ndo alikuwa chanzo cha nyie kuachana.
Eh, jamani shemeji.
So sasa hivi unafanya kazi, wewe unaendelea tu bado kazi na Obinna.
Shemeji, umbea yako itafika hapo kwa saini focus na kazi ya client. Awawe, utafute mwanamke ya kufanya kwa hivi jamani.
Wadau na wadakuzi, hiyo mbea Ya Nkarire iliweza kupokelewa with mixed reactions na mafans wa Dem wa FB ambao walikuwa na haya kusema, "This guy is always clever. She never say anything to put anyone in a compromised situations, even when those people will never hesitate to make her look bad. She always protect people images, especially that of Obinna. Ye naye akishika mic anaongea na my emotions na parables. Dem wa FB will go far. Let people watch this space." Kuna huyo anaitwa Anna akasema, "No offense, but to me Dem wa FB has handled this whole breakup with a lot of maturity and intel than Obinna, whether they are in good terms or not. Kanasemanga tu we are okay. On the other hand, tulianza na sijui kumekucha, the ship sinks, time will tell, tukamaliza na waraka." Na kuna huyu mwingine anaitwa Sarah Hadasa alisema, "We love you baby girl, you are always smart upstairs." Na kuna huyu anaitwa Nyandate Esther alisema, "I love this girl, their separation, not working together with Oga Obinna again, hawajaiongelelea and she's nowadays doing her things alone. Kwanza venye alianza kuleta ombea peke yake nikajua weekly show is gone. I'm happy for both of them, though they made our days with the weekly show." And lastly, kuna huyu anaitwa Mary Kenny alisema hapo hakuna kitu amejibu, hata nimependa sana vyenye amefanya. Guys, what's your comments about this? Na kama wewe ni mgeni kwenye hii channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usisahau kuweka alama ya notification bell, ndiposa nikuachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.